Nataka mtu wa Mungu ulioko hapa leo uelewe kwa ukubwa ya kwamba wakati wote Mungu anapokupa maono, hicho kitendo cha kupewa maono ni kutangaza vita. Anytime Bwana anapoweka maono ndani yako, kwa lugha nyingine, mbingu zimekutangazia vita. Wanaofanikiwa katika maono hayo ni wale walio wabishi, wasiosikiliza habari za kushoto na kulia, wakafanya kile waliitiwa.
Oh yes.
Mtu anisaidie kusema amen.
Amen.
Umewahi kukadiria kwa akili ya kawaida, mtu mchekeshaji, comedian, unaitwa kuwa mchungaji, unaanza kutafuta namna utazisema hizo herufi kwa wanadamu waelewe. Kuna watu wanaogopa hata unavyotoka nyumbani, umeogopa kusema naenda free church kwa Bishop Masanja, umeogopa, umegonga kitu white, wanakuuliza unaenda wapi, unaogopa kusema vizuri unaenda wapi. Kwa nini? Kwa sababu ya yale yanayotamkwa juu ya huyo mtumishi anaitwa Masanja. Niko hapa kukuambia neno hili kwa urahisi.
Yes.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina baba.
Mimi ni mmoja ya watu wa Mungu wachache ambao vita ya maneno nilishaishinda miaka mingi nyuma.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Vita ya kukataliwa nilishatoboa miaka mingi.
Amina.
Mimi niliyekutana naye da, akinikataa anajisumbua, akinisema anajisumbua. Nimefurahi leo dada zangu wako pale.
Yes.
Time ya kutoka kijijini kuja da yenyewe ilikuwa ya mbini. Alafu leo Bwana ashatengeneza vitu.
Oh yes.
Kuna mtu anaingia Instagram, Facebook, Twitter, sijui wapi na wapi, anategemea atasema neno, si tukonde. Nimekutana na watu ambao waliposemwa unamkuta mwanaume anachuja chozi. Namuuliza nini? Maneno niliyoambiwa. Excuse me. Unalia mwanaume kisa maneno. Unalia kwa sababu watu wanakusema. Hivi unajua ya kwamba ndoto na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, usipokuwa kauzu hutoboi.
Yes. Yes.
Usipokuwa kauzu maono hayawezi kutokea. Wako watu wamekuwa assigned kuwa maadui wa maono. Anytime maono yako yanaposikika, vita inaanza.
Amina.
Vita inaanza.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wako watu wanaamini jambo lolote zuri ni lazima litoke kwenye familia zao. Jambo lolote zuri lazima litoke kwenye makanisa yao. Tukaanza free church. Bwana akanisemesha juu ya maono haya.
Yes.
Bwana akaniambia, tazama mwanangu, wako watoto wangu leo wapo kwenye makanisa, but they are not free.
Yes.
Hawako huru.
Kabisa.
Ni kweli wapo kwenye makanisa, lakini bado ni watumwa. Ninakutuma wewe leo uende kawasemeshe hao watu waelewe ya kwamba uko uhuru unapookoka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Bwana akanipa Yohana 8:36.
Amina.